Meli, kabla nimuite Mheshimiwa Sudi, mimi nataka tu niseme mawili. Your Excellency, kwa maneno ya maendeleo hapa Kapsabet is a construction site. Tuko hapa na stadium ambayo inaendelea kwa sasa. Tuko hapa na market ya close modern market karibu 430 million inaendelea. Your Excellency, tuko na housing project ambayo inaendelea hapo mbele. Your Excellency, pia juzi tukapata through your leadership na serikali tumepata 50 million shillings ambayo hivi karibuni tunaweka kandarasi ya kujenga KMTC hapa Kapsabet. Last time pia Excellency the President akatupa promise ya kwamba atatupea lami ya around 5 to 7 kilometers ambayo itawekwa kwenye hii town hapa Kapsabet. Mabarabara bado haijakuwa mzuri vizuri. So that is a project ambayo tunaendelea. Stima kidogo kidogo tunaendelea kule. Lakini tuko na challenge moja, Your Excellency, ambayo mimi nataka kuomba kama mbunge wa first term. Hapa Kapsabet tuko bado na mabarabara zingine ambazo ni mbovu sana, especially barabara kuanzia Kamobo iende mpaka Mosopecho, itoke Kipsigak iende mpaka Ruos hadi Tulon. It's a stretch of around 25 kilometers, Your Excellency, Kipture mpaka Chebarbar. Hiyo barabara bado ni matope na issues ambayo tuko nayo Nandi County, kuna mvua nyingi throughout the year. Ya pili, hatuna murram mzuri katika sehemu hizi. Kwa hivyo Your Excellency, kila wakati inaharibika. Nilikuwa naomba hivi, tuko na resource kubwa katika nchi yetu ya Nandi ambayo ni athletes. Athletes ambao wako katika hii sehemu. Kuna athletics camps hapa Kapsabet, na hao ni wao wanapeperusha bendera yetu kule majuu katika ng'ambo, na jina yetu imesifika kwa sababu yao. Hao wanariadha wana train katika hizo mabarabara ambao tuko nazo hapa Kapsabet. Kwa hivyo kila wakati wanapata injuries na hizo vitu zingine. Nilikuwa naomba Your Excellency, through your affirmative action, ya kwamba hata kama bado tunangoja lami iwekwe kwa hizo mabarabara, ninaomba affirmative action kwa special funds ili tuweke murram ya kutosha katika hizo sehemu za hizo barabara ambao nimesema, ili ipitike vizuri kwa wananchi wetu na pia training ya wanariadha ambao wako hapo kati yetu. Ya pili, Your Excellency, juzi tumekuwa na hao athletes na wanapitia shida kubwa sana. Some of them hata hawapati vyakula katika manyumba vyao wakitrain. Na nashukuru the elite athletes ambao walijiunga na sisi, kina Janet Chepkosgei na wengine, wakasema tuunde welfare ya wanariadha wa Nandi County. Kwa hivyo niliwapata 2 weeks ago tukazungumza. Out of those 300 athletes, there are almost 30% ambao hawajiwezi kabisa. So tukasema tuunde ka welfare. Mimi na nitakuja kwako Your Excellency, unipe hiyo support ili at least tuwashughulikie, ili wanapopita wakiwa champions wanaenda wanapeperusha bendera letu la Kenya kule majuu wakiendelea na kazi yao. Ya mwisho, Your Excellency, wacha nikushukuru. Always come to Nandi County. Whenever you come around, you are a blessing to us. Karibia sisi, tutaendelea shikilia rais wetu mkono, tuna support wewe kila wakati na tunakuombea Mwenyezi Mungu. Two term is inevitable. Wacha nichukue hii nafasi sasa nimwalike Mheshimiwa Cynthia Muge azungumze, alafu asalimie wananchi. Karibu Mheshimiwa Cynthia.
Asante sana Mheshimiwa Joseph, Your Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya. Itifaki zote zikizingatiwa, Kanisa Takatifu ikiongozwa na Bishop wetu Dr. Paul Korir na visiting bishops na wananchi wenzangu, Bwana asifiwe. Siku ya leo tuko na furaha Bishop, sababu ya mwaliko mzuri ambayo tulipata tuweze kukamilisha ujenzi.